Tukianza katika siasa za kimataifa, ni mwendelezo wa siasa pale nchini Marekani ambako kumekuwa kidogo na hali ya kuvutana vutana kati ya Trump na Kamala Harris.
Mhm. Mm.
Ukiachana na hiyo habari, habari nyingine kubwa zaidi ambayo kwa sasa hivi dunia nzima imeweka macho yake ni mgogoro wa Israeli na Irani.
Twende kazi.
Mgogoro huu umeanzia pale katika ukanda wa Gaza wakati Israel ilipokabiliana na Hamas kwa muda mrefu tangu Oktoba 7 mwaka jana tulishuhudia mgogoro mzito ukiendelea wa vita na huku na huku na huku.
Mm.
Lakini wiki iliyopita tulishuhudia watu wa Israel wakituhumiwa kutekeleza mauaji dhidi ya Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas ambaye alikuwa akiishi Qatar, akaenda kuangalia uapisho wa rais kule Irani.
Mm. Wa Hamas.
Alipoenda huko tu akauawa na inasemekana ukiangalia huyu Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu au tunasema ni Grand Imam wa pale Irani, ndio kiongozi mkuu, yani huyu ndio supreme leader na ni Grand Imam wa nchi ile pale.
Jambo likamkuta. Mm.
Ana historia kubwa sana, siku moja nikipata nafasi nitamuelezea vizuri huyu.
Mm.
Lakini kwa upande wa mazingira ya hali inavyoendelea hapo Mashariki ya Kati ni kwamba Khomeini amekuwa akituhumiwa kwamba yeye amekuwa akifacilitate baadhi ya makundi ambayo yanaitwa proxies, Iranian proxies ambazo wamekuwa wakishambulia Israel kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Kwa hiyo kufikia mauaji ya kiongozi mkubwa wa kundi ambalo yeye amekuwa akilisapoti katika Palestina imesababisha sasa Iran waone kwamba huu ni uingiliaji wa mamlaka za nchi nyingine, kwamba mtu ameuawa, anauawa katikati ya tukio amini la uapishaji wa rais, lakini pia katika mji mkuu wa nchi ya Irani. Sasa mauaji haya yamepelekea sasa kuleta tension katika nchi hile, na sasa ni kama Iran anajaribu kutafuta retaliation, kujibu mashambulizi kwa kulipa kisasi. Kwa hiyo ukiangalia katika mitandao unaona picha nyingi zinazotembea ni mizinga ambayo inaonekana kwamba inasafirishwa kwenda Irani au inaandaliwa kwenda katika mipaka ya Irani. Na hii ni meli ya kivita ya Marekani ambayo yenyewe pia imeamua kusogea kwenye corridor kabisa na yes of course katika bahari ile ya kwenye ile bahari nyeusi pale, ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa usaidizi, yes, kwa Israel. Lakini pia kuna nchi ambazo zimejizatiti kwamba zitatoa usaidizi in case kama kuna kombora litapita katika anga lake, airspace ile, kwa mfano Jordan, lakini pia Saudia, au wamesema ikipita basi wata shut down. Lakini pia Egypt nao wameonyesha ingawa wanaonekana sasa hivi katikati, na baada ya ukiangalia kuna mashimo yanaonekana andaki hivi limeonekana pale, lile ni tunnel ambayo imeonekana hilo likiwa linaunganisha maeneo ya Philadelphia huku Egypt inaenda mpaka Gaza. Inasemekana hili lilikuwa linapitisha silaha za Hamas. Mwanzoni Egypt ni kama ilikuwa inakana kitu kile, lakini baada ya kuonekana ni takriban shimo lenye urefu wa mita 3 kiasi kwamba gari linaweza kupita na kusafirisha silaha, basi inaonekana hii ndio ilikuwa ni passage kubwa, na takriban hii ni andaki la 50 kugunduliwa ambalo linaunganisha Egypt na Gaza. Kwa hiyo kidogo tension inazidi kuongezeka na kuna kombora pia umeliona lilikuwa linapita pale Pakistani wao au ni Pakistani wameapa kwamba na wenyewe watapeleka, ukitokea vita basi watapeleka usaidizi kule nchini Irani. Kwa hiyo hali kidogo ni ngumu, lakini Benjamin Netanyahu yeye kiongozi wa hilo ni kombora la Shaheen 3 ambayo ni kombora kubwa kabisa. Hii ni tunasema ni ballistic missile ya Pakistan, wakisema kwamba wao watasapoti Iran in case escalation ikiendelea hivyo. Lakini Netanyahu ametoa jana hotuba yake fupi kama anafanya briefing kila siku almost, akiwaambia wananchi wakae katika hali ya kawaida. Ile tunasema ni home command imekaa vizuri, lakini pia wamesema kwamba anyone au mtu yoyote ambaye atajaribu kushambulia nchi ya Israel basi atalipa kwa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba hali iwe tulivu, lakini otherwise kuna yes, ushwari uendelee, lakini kwa namna ambavyo naona red line ikivukwa tunaweza kaingia katika World War 3, yani vita ya tatu ya dunia, kwa sababu Urusi ameonekana kuna ndege ya Urusi zile za kusafirisha cargo za kivita imekuwa busy sana kutua Teherani, imekuwa kama nisambaza silaha, kwa sababu yeye pia alipokea msaada wakati vita yake inaendelea kule Ukraine.
Mm. Vita ya tatu ya dunia. Mhm. Okay.
Lakini pia Kim Jong Un amesema yeye atasupport automatically, amesema atasupport Iran kama akishambuliwa.
Lakini pia Marekani ametake side, yes.
Akimgusa atawagusa.
Kwa hiyo hali ni tete, na hii yote imesababisha mpaka vurugu katika nchi zingine. Uingereza mitaa jana kulikuwa na civil, yani kama vita ya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu raia walikuwa wanashambuliana mitaani. Ukienda kwenye mitaa kama ya Birmingham tumeshuhudia, Stoke, kwenye maeneo kama maeneo mengi sana watu wameshambuliwa, wengine wameuawa, kuna watu wamepigwa nyundo, hali ya maduka imekuwa vurugu, na yes, kuna kitu kinaitwa Islamophobia kinaendelea huko.
Kuna mtafaruku kulingana na kutokuwa na amani.
Kwa hiyo of course dunia imekuwa na tandabelwa na jefule nyingi sana.
Okay.
Tuombe Mungu sisi Tanzania tuendelee kuwa hivi.
Lakini